Kutoka sura ya 9 tuanzie mstari wa 8. Bwana akawaambia Musa na Haruni, jitwalieni konzi za majivu ya tanuni, kisha Musa na ayarushe juu kuelekea mbinguni mbele ya Farao, nayo yatakuwa ni mavumbi membamba juu ya nchi yote ya Misri, nayo yatakuwa majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama katika nchi yote ya Misri. Basi wakatoa majivu ya tanuni na kusimama mbele ya Farao. Na Musa akayarusha juu mbinguni, nayo yakawa ni majipu yenye kufura na kutumbuka juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Nao wale waganga hawakuweza kusimama mbele ya Musa kwa sababu ya hayo majipu, kwa maana hao waganga walikuwa na majipu na Wamisri wote walikuwa nayo. Bwana akaufanya mgumu moyo wa Farao asiwasikize, vile vile kama Bwana alivyomwambia Musa. Bado tuko kwenye kipengele cha namna ambavyo tunaweza kutembea katika mamlaka ya Mungu Baba, kwa mfano wa Mungu Baba.